Shukran manze.
Karibu sana ndani ya Radio 47 3.0 FM.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na kuona sana unapendeza tu yani bwana.
Hewa huku ni safi.
Kweli? Kama wewe mwenyewe bwana pale dogo lenyewe safi.
Shajua.
Au sio?
Aha.
Umetembea bwana na mshikaji fulani hapa. Jamaa amepoa sana hivi.
Mm.
Darkman vipi?
Yoyo.
Ah, mwanangu umepoa sana jamaa.
Hawajua Kierere si fresh ukienda kwa wageni eh.
Ama namna gani? Ehe.
Eh.
Lakini hapa si ugenini brother, hapa ndo chinzi yani siku zote bwana ukija hapa, unajua kama umefika nyumbani mwanangu, wala usipanic hata kidogo. Upo fiti?
Ya niko fiti.
Kwanza bwana nakupongeza sana bwana kwamba ni baadhi ya washikaji fulani ambao wanakuja bwana kwa kasi fulani ambayo inapendeza sana. Na bwana naona pale ngoma zako pia jinsi ambavyo unazifanya, una make sure bwana kwamba kazi ni safi yenyewe.
Mhm.
Na ni bwana nakupongeza sana kwa hilo. Wasanii wengi sana bwana pale ambao wanakuja pale wanachipuka, unapata kwamba kuna challenges kibao sana ambazo wanapitia. Na pia bwana ina take time sana kufikia viwango tayari ambavyo vimefikia in that short while sana ambao umekuwa kwenye game I see.
Mm. Kabisa.
Au sio?
Lakini huwa tunasema all in all, Mungu mbele, alafu wewe ufuate sasa.
Yeah. Au sio? Aha.
Eh.
Umetokea sehemu gani hivi mwanangu?
Ya mimi ni msanii kutokea maeneo ya Mombasani, huko ndio mahali ambapo nilianza mziki wangu mpaka saa hii mahali nipo sasa.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Inasemekana bwana kwamba nyinyi mnatoa bwana mnatengeza kule mziki alafu bwana mnakuja sasa kuuza Nairobi. Ya kwamba bwana nyumbani mapokezi yanaweza kuwa fresh lakini bwana ukikubalika Nairobi hapa mjini basi kazi imeenda.
Mhm. Ya ni ukweli sababu pia tukikuja huku Mombasa, nini tukikuja Nairobi, there is better professionalism.
Eh. Yeah. Uh-huh.
Hiyo ndio huwa tunasema.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Huko bwana nyumbani mapokezi yakoaje kwenye mziki wako?
Kusema ukweli, unajua mimi watu wengi hawajanikubali kwa sababu ukiangalia mziki ambao mimi nafanya ni kama mziki wa jiji.
Yeah. Mm.
Yeah, so they are not ready to accept what I'm doing, but mimi ni nani?
Yeah. Eh.
Lazima tu nifanye.
Unajikubali kwanza tayari mwenyewe.
Yeah.
Hatari, Shekina.
Yo. Aha.
Ni juzi bwana ambavyo tumekuwa na makelele bwana kidogo hivi Kenya 255 254, alafu bwana ukaingia hivi ndani ukawa ukatisha sana hivi.
Yeah. Yeah, manze.
Kwanza nikuulize, yupi bwana msanii fulani ambaye wa rap sana unamkubali sana kutoka Kenya?
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike.
Ndio.
Namtambua sana Petra, natambua pia Femi One.
Yeah. Mhm.
Hao wengine wako chini yetu.
Au sio? Unasema bwana kwamba heshima kidogo watu wanyamaze, na kiingia mimi pekee tu ndio naweza wakolea na si fani.
Mi ndo naweza waokorea na si fani, ni ukweli.
Eh. Kwani ukisema kwamba wewe peke yako ndio unaweza watu kwanza, kitu cha kwanza unasema kwamba watu wanyamaze kwanza, maana tayari ushaingia. Na wewe peke yake ndio unaweza tuokolea na si fani.
Mm.
Hao wengine wako wapi bado katika ile line yako?
Kwanza walikuwa wapi tukifanya hizo shughuli na Watanzania? Unajua ukiwa warrior, mi sema mi ni warrior, mi ni huntress.
Yeah. Yeah.
Senye nchi imekuja, kuna mtu anakuja kuchokoza nchi yako, lazima ujitetee kama hunter, kama warrior, unaona?
Yeah. Au sio?
So hao wengine walikuwa wapi? Walikuwa kwa ma comfort zone. Lazima mi ndo ningetokea nipigane, kama sio mimi ingekuwa mbaya.
Mhm. Tungekuwa pabaya sana. Hatari, unafaa kuwa unaniogopa kwa sababu game changer.
Mhm.
Eh.
Kwa sababu nakuja na pesa ingine yenye watu expect.
Akina nani ambao ulikuwa unawazungumzia kwamba wanafaa kukuogopa sana maana yake ndio game changer?
Rapa yoyote Kenya na nje ya Kenya anafaa kuniogopa.
Eh.
Eh, sitaki mchezo.
Hutaki mchezo. Huku wananisikiaga, huku wanasema kwamba huku wanasikiaga sauti yangu damu ina sense danger.
Damu ina sense danger, yani wakisikia tu sauti yangu wanajua ni kubaya.
Mm.
Eh.
Wasanii wa kike ama wa kiume wote wakikuona.
Wote wote wote.
Ah. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajikubali kwamba mnyama sana.
Eh.
Kuna line fulani hivi bwana ulipiga kwamba tuonyeshe kwenu nani mkali, na kama bwana ni kama mmesoma mziki stingo moja ili mpige sare.
Mhm. Stingo moja. Watanzania tunawasikiza, tumewakubali sana kwa mapenzi. Mtu akiwa na heartbreak unaweka ngoma ya Mbosso, lakini ikikuja ni kuchana, ikikuja ni kuroga, hamtuwezi.
Eh.
Tuonesheni nani mkali kwenu.
Au sio?
Eh.
Hivi bwana ukubali kwamba pia Tanzania kuna marapu fulani ambao wanafanya vizuri sana, pengine wana marapu wazuri sana.
Wapo. Namkubali tu Lunya peke yake.
Nakubali Young Lunya sana.
Hakuna rapa Tanzania.
Hakuna rapa Tanzania.
Diamond alikuwa na rap kitambo, nilikuwa nishasikia rap zake za kitambo, alikuwa anafanya fiti, lakini saa hii labda azaliwe, labda wanioe ni wazalie.
Ah. Aha. Oh yeah, Shekina. Unasema bwana kwamba akina Toxic bwana hivi wasanii akina nani wale jamaa, kwa jamaa pale anampotea sana Yankila,
Yankila namjua, huyo mwingine ni nani?
Fid Q.
Simjui.
Ah.
Walai.
Oya mwanangu vipi?
Yoyo.
Fid Q unamtambua?
Ah, mi pia hapana. Mi Tanzania at large, mtu mwenye tunaweza sema anaweza zungumza mahali mi niko ni Stamina peke yake.
Aha. Ehe. Stamina pekee. Hata Roma pengine hivi hapana.
Yeah. Ah, Roma.
Okay. Ah, bwana kuna line pia pale umesema kwamba mkeni basi mjipange turudi.
Turudi Riko kwa sababu Professor J alilalisha ngoma yenu ya hip hop.
Cause Professor J. Unasema kwamba cause Professor J na kwamba analisha nyota yenu ya hip hop.
Yeah.
Ni kama kusema sahii mimi ni new in the game. By the way, niko na miaka 2 kwa game, miaka 2 ama 3, yeah.
Yeah. Lakini unatisha sana. Yeah.
So watu waamke, warudi jikoni, wajipike, wapike chakula yao, na mimi nikuje na yangu kwa table. Wenye wako kwa table ndo watasema nani ameivisha.
Au sio? Hivi Darkman.
Yoyo.
Hivyo hivyo bwana, tupo kwanza pale kwanza. Maanake bwana kitu fulani ambacho kimekuwepo sana kikapiga unyama sana Tanzania, Kenya. Bwana katika 1 hadi 10. Watanzania unaweka wapi kutoka nambari 1 mpaka nambari 10 bwana pale unaweka wapi?
Unajua kitu ya kwanza niliona Wakenya walikuwa very unfair.
Yeah.
Yaani mlipiga wale watu wakakuwa vilema. Unajua ni kama mlikuwa mnapiga viwete. Ukiangalia Tanzania mpaka bado jana kuna yenye nimeona na reply jana. Yaani Wakenya hawakuwapatia hizi. So
Waliwavamia sasa bwana kwamba nipe nikupe. Unajua they expected pengine kwamba kuna utulivu fulani ambao utakuwepo lakini
lakini Kenya, unajua Kenya ni kuvurugana. Ukiangalia pia Twitter, yani hadi wewe ukikuwa Mkenya, ukienda mahali penye Watanzania wako na uzushe, hakuna mwenye huwa anaongea rahisi.
yeah man. Aha.
Wewe wanajua hapa ni kubaya. Because Kenyans are breeded like black men who don't, wacha nisitumie word.
Au sio? Aha.
Who don't care? Who don't give a damn?
Sasa Shekina Karen, kuna line fulani sehemu fulani pale unasema kwamba wapi hapa naitafuta na utafuta line fulani pale.
Yeah.
Ulikuwa umesema kwamba hata nyie najua mshakubali, hata nyie kwamba mnajua kwamba mshakubali akakademu ni kakali. Ushaambiwa uwezi. Hivi bwana ushaambiwa kwamba uwezi, lakini tayari kwa sababu wewe pale ushajizungumzia kwamba hata wenyewe tayari na kwetu pia ushatambua kwamba wewe ndo mkali.
Hata wawetu wa ndani wanaogopa kuspit na mimi.
That is it.
Kujeni kama tisa nitawachangamkia 1 minute.
Yeah man.
Yeah. Wanajua wenyewe.
Wanajua wenyewe. Nitakurejesha nyuma kidogo tena.
Aha.
Kwa time fulani bwana ambao washikaji pengine hawafahamu sana. Pale bwana kile kipindi cha Khali Cartel 4.
Aha.
Yaani bwana dogo likapiga sana bwana, alafu mpaka ukapiga mpaka finali.
Yeah.
Unyama sana hivi wewe Khaligraph Jones ndio umeingia bwana hivi katika game, nadhani ilikuwa 2 years ago.
Yeah.
Tayari bwana ndio umeingia kwenye game mara ya kwanza for the first time tu hivi, tayari umekipiga mpaka finali.
Yeah, yeah.
Ni kitu bwana ambacho washikaji wanatumiaga lot of time sana kufikia vile viwango tena ambavyo ulikuwa umefikia. Ilikuwaje?
Kweli, yeah. Khali Cartel 4 iliingia through ordinary challenge, yeah.
Yeah.
So kulikuwa na hizi competition ya weekly challenge na monthly challenge.
Yeah.
So weekly challenge watu walikuwa wanashinda 10K from Khaligraph Jones.
Yeah.
So mimi nikafanya tu challenge yangu, alikuwa ameweka open verse, nikafanya hiyo open verse. Oh, akanipigia simu akaniambia nimeshinda hiyo 10 week ya 10,000 ya weekly challenge.
Yeah.
Hivyo ndo nikaenda nikashinda bado finals top 6 kwa ordinary.
Yeah.
Hapo sasa top 6 ndo tukaekwa kwa Khali Cartel 4.
Ulijifeel vipi manake bwana it's the first time tu bwana dogo umeingia pale katika rap fulani alafu ukatisha unyama sana.
Manze.
Manake I remember kulikuwepo na washikaji wengi sana pia bwana pale katika ile time ambapo unapiga kulikuwepo na kina Scar Wakadinali walikuwepo, akina nani wale jamaa Miss Ruby pia.
Ilikuwa yeah,
Yaani baadhi tu watu wengi sana ambao walikuwa wanakubalika sana kwenye game bwana ukaingia mara moja ukatisha.
yeah. Yeah, alafu bado mi nilikuwa nimewakubali, ilikuwa experience poa kwa sababu Khaligraph ni mtu mi nimekuwa fan wake kutoka nikiwa mdogo.
Yeah.
Alafu anatokea mtaa yangu 1960 Kayole, unaona.
Yeah.
So kupata privilege ati amekuita mpaka kwa maskani yake, amekuita ufanye ngoma na yeye, ilikuwa ni poa sana, ilikuwa amazing.
Aha. Yeah. Hatari. Alafu bwana pale katika pale pale tule ordinary bwana pale. Ulikuwa unapiga bwana pale ile challenge fulani pale sasa wakati mnapiga ile ngoma.
Aha.
Kipindi fulani bado ulikuwa una active kigangster fulani bwana dogo, lakini mgangster fulani bwana una shoot shoot hivi. Huu gangster uko ndani mwako ama ni katika tu kare muziki tu yani bwana katika vibe tu bwana pale la kubunifu bunifu hivi?
First thing, sijui nitasemaje hiyo, but mi nimezaliwa na nimelelewa ghetto.
Yeah.
But mi sijuangi niko na hiyo gangster, watu ndo huniambia like wewe wewe wewe.
Una ugangster fulani hivi.
Manze mi hufanya vitu tu naturally.
Aha.
Mi hivi hiyo ndo life yangu. Hivyo vile unaniona kwa TV ndo bado niko mtaani.
Yeah.
So mi sijionangi, mi hujua mi ni mhumble, mi ni kasichana karembo kadogo.
Yeah. Akana story.
Mi siwezi piga mtu ngumi lakini
Hivi kuna story fulani pia bwana, baada ya kupiga zile ma story. Story bwana, story fulani ilikuwepo moja hivi.
aha.
Kwamba uhusiano wako na Katapila hivi kidogo bwana, kama kwamba alikuwa anakufukuzia hivi time fulani hivi unapiga ile kazi. Yeah.
Katapila ni rafiki yangu sana na tulijua na hiyo time ya Khali Cartel 4.
Aha.
Like mi na Katapila tuna any kitu yoyote yenye ilikuwa ishaiendelea ama inaendelea. Like ni beste yangu sana, hata wa leo tunapatananga, tuna have fun tu kama mabeste.
Yeah. Lakini hajawahi kuambia bwana kwamba vipi, akikwambia utakubali?
Inalingana CV yake iko aje.
One thing about me, I don't date wasanii. Si nini, si date wasanii.
Au sio? Darkman, kuna jiwe fulani bwana tayari ambayo umepiga 3 weeks ago, umemshirikisha bwana, umeshirikishwa pale na Karen pia.
Yo yo.
Ile bwana ngoma inajulikana kama Dunda.
Dunda.
Hatari sana, inafanya vizuri sana. 3 weeks ago bwana, kwa msanii pia ambaye unakuwa kuwa, ni kazi nzuri sana hivyo. Ilikuwaje mpaka ukampata pengine Karen? Maana bwana tayari pia ilikuwa kwamba unajua kuna washikaji fulani hivi ambao tayari pia unazungumzia kwamba Karen ashafikia kuna level fulani. Na bwana ina take time sana unavyosikia wasanii ambao wanachipuka sana wanavyozungumzia. Kwa bwana wana mastori kibao sana kwamba ilinichukua time fulani, ilinitatiza sana kumkuta. Ni easy sana kupatana na yeye wakati ambao unakutoa hii kibao na yeye.
Acha tu niseme ukweli, kwa watu wenye nimekutana nao na wako very true ni Shekina Karen na Kushman.
Yeah. Yeah. Yeah, man.
These are very real people manze. Like yeah, they are easy to talk to, but sasa ukiweka professionalism place inafaa ikue.
Easy people. Yeah. Yeah.
Unajua kuna wale watu wenye watakuja DM kuongea ujinga kwanza ndio uende kwa ile biashara. So if you kama uko steadfast na unajua kitu yenye unataka kuongea na yeye kibiashara, hakunisumbua sana lakini alinisumbua pia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lazima alikusumbua vipi bwana katika kutaka kujua bwana uvumilivu wako, ama alikusumbua vipi, ama alikusumbua vipi pengine?
Yeah. Wajua kwa mtu ambaye mi kwanza wacha niseme kweli, mi ni msanii ambaye nilikuwa nimesema sitaifanya collab.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia YouTube channel yangu, she's the first female artist nimefanya naye ngoma.
Yeah.
Hakuna mwingine nishaifanya naye. So time yenye ilifika nikasema, hebu acha niongee naye nione atanijibu ama atanijibu. Kutuma message akajibu nini nini. But sasa mimi niseme ukweli, Shekina hakuwa ashaikanyaga Mombasa.
Ah! Shekina huko mwai kanyaga Mombasa. Alafu bwana wajua pale Mombasa pole pole tu bwana mshikaji akaja akakupeleka Mombasa. Basi bwana ulitumia njia gani bwana mpaka kupeleka Mombasa kaka? Eh?
Unajua ni msanii mkubwa, pia alikuwa amekataa, si ati hakuwa amekanyaga juu alikuwa ameshindwa kukanyaga, alikuwa amekataa.
Yeah. Yeah.
Unajua watu wanatudanganyanga ati Mombasa kuna maghost sijui nini nini.
Yeah.
So kumbembeleza ndiye akuje, ilikuwa kibarua.
Aha.
Hiyo siwezi kudanganya.
Sasa akija Mombasa alala wapi bwana?
Yeye.
Eh.
Ai, huyu ni msanii mkubwa, lazima tumtafutie Airbnb, atulie pale.
I know. Atalala peke yake kweli, lakini amekwenda Mombasa bwana ugenini sana alafu upo.
Yeah.
Eh.
Sasa si unajua mimi pale ilikuwa kama security.
Eh.
Lakini sasa mi lazima nimpatie respect.
Ah, ndio.
Si unajua yeye ni mkubwa, lazima apatiwe place yake yenye atadoza, alafu wewe pia ukuwe na place yako.
Lakini bado tu chumba kimoja, lakini bado ulikuwa unakwenda pale unachungulia kama ametulia vizuri.
Hapana, mimi
Eh.
nilikuwa nimemwambia ukisikia kuna shida piga simu ndafika.
And now you know what that is it. Masamu ile burudani rocket from 1 to 3 103.0 Radio 47 FM. Bwana on ones and twos DJ Davo kwenye decks bwana pale the baddest DJ and of course bwana the baddest presenter behind this MIC Manucho the Young Bull I say. Shoni Moka mwanangu bwana, Shoni moja ndani ya 254 napiga story mwanangu fulani nimekueleza. Huyu bwana ni rapper fulani wa kike hatari sana kutoka Afrika Mashariki.
Dunda dunda eh.
Mina dai joku dunda dunda ah.
Huna chance ya kudunda dunda eh.
Sina mizinga lakini nitashika ngwai, na venye mali fine lazima mimi kuwai. We ni manzi wa kigeto ama manzi wa Rongai, juu venye unakatwa kibabi angezirai.
Hey, mina dai tu maganji bunda eh, anataka kuonja ili tunda eh, hata hajaniomba nambana nataka kunibenga ndadai simbilikimo amebeba inch 10 unaniwaza cha kunipima niko kamili umeniona leo nataka tujenge family anadhani rahisi nitatoa ye ni funny ha kutunda imekuleta endelea kunyonga tumbili.
Baridi na daiskia fiti madam neza dunda dunda ah.
Mini dem wa kibabi jo bro samahan kauna do ya kudunda dunda eh.
Niko na form ya kikuota ingine neza kopa na dai jo tukate tudunde ah.
Yeah, listen.
Brother man hunipati hii pande no easy no chance ya kudunda dunda eh.
Mina dai jo kudunda dunda ah.
Sina time ya kudunda dunda eh.
Mina dai jo kudunda dunda ah.
Kuna chance ya kudunda dunda eh.
Ganji bunda mina dai kukushika dudha kuna venye umebonga kama manzi wa kigeto, mbona basi unaji we ni bombe na siyo chote hiyo mimi nimeniteka, siwezi kudanganya moyoni nishakuweka, kunyonga nilinyonga lakini nimeshachoka, ndo maana nimeamua kijani we kukuweka.
Sidhani kama utafikisha, nitakupisha pisha, na ukidai tena itisha, siwezi bisha
Yeah, man.
Ni wikendi baridi na daiskia fiti madam neza dunda Dunda ah.
bisha. Mini demu wa kibabi jo bro samahan kauna doo ya kudunda dunda eh.
Amazing sana.
Niko na fomu ya kikwota ingine za kopa na dai jo tukate tudunde ah.
Brother man hunipati hii pande, no easy, no chance ya kudunda dunda eh.
Mina dai jo kudunda dunda ah.
Sina time ya kudunda dunda eh.
Mina dai jo kudunda dunda ah.
Huna chance ya kudunda dunda eh.
Oya.
Sina time ya
Winyi demu wa kibabi. E bwana, kuambia bwana kwamba very sensational bwana, piga story na amazing bwana, wasanii fulani amazing sana kutoka ndani ya 254. Na mimi nakwambia bwana Davo hapo ndani ya 254 bwana, jinsi ambavyo bwana madogo wanakuja hivi hatuna mfano kivyovyote vile. Kama bwana kuna mtu tayari bwana ambaye anatazama sasa hizi hivi bwana, ndio vioo fulani hivi wabongo bwana watazame baadhi ya vitu fulani ambavyo tunavipiga. Na maana kama kuna yote fulani bwana ambaye anashuka, unasema kwamba tushindani na mtu, watu wanashindana na wao. Hawakimbizani na mtu, watu wanawakimbiza sana. Au namna gani Karen?
Kweli kweli.
Hii bwana, kama mtoto wa kike bwana ambaye unapambana sana bwana katika game la rap bwana, umetokea pale ghetto sana. Kwa kwamba kuna maisha fulani bwana pale ghetto hivi fulani kuna na maisha yako. Tuanze hivi. Kuna kitu chochote bwana ambacho unakijutia hivi fulani kwa hiyo kutokea katika maisha yako?
Kwa maisha yangu kujutia, sina kitu najutia.
Yeah. Yeah.
Sina kitu najutia kabisa, niko poa. Unajua watu husema, ama si watu ni mimi husema ukilelewa kwa maisha ya shida unagi kitu ngumu kwako.
Yeah.
So watu wanaweza kuwa wanakufanya vibaya wakidhani unaudhika na wewe uko tu sawa, maisha wewe unaona iko tu sawa.
Yeah. Au sio? Hatari. Kati ya vitu vibaya sana ambavyo ushaifanyiwa hivi ama kati ya maisha bwana, ugumu fulani sana ambao bwana ushai kutatiza sana katika ukuaji wako kilikuwa nini?
Katika ukuaji wangu,
Yeah.
okay, I have to say this, nikiwa 15 years nilipatanga ball, nikapataga mtoto.
Yeah.
Sasa hivi nina watoto wawili sasa hivi, watoto wa kike. So hiyo ndo kitu tu imekuwa na challenge kwa life yangu nikigrow up, kwa sababu unaona nilipata mtoto nikiwa mdogo, so nilikuwa mtoto.
Yeah.
Hiyo tu ndo challenge naweza sema tu imekuwa ngumu kwangu, but the rest niko fine, niko fresh.
Au sio? Ilikuwa uamuzi wako bwana ile time bwana umetokea bwana pale ukapatia bwana. Of course bwana kupata mtoto hatuwezi sema kwamba ni makosa kupata.
Na 15 years unaamua nini?
Maana bwana at the end of the ilikuwaje hivi pengine?
Uko na uamuzi gani na miaka 15?
Ilikuwaje? Kwa sababu unajua kwamba bwana inaweza kuwa inspiration fulani bwana kwa wasichana pia fulani bwana rika yako bwana wanakusikiza sana.
Ilikuwa tu yeah, na napenda sana kuongelea hiyo nini, hiyo story, especially kwa radio, najua ni famous.
Yeah. Yeah.
So after nimemaliza tu hivi class 8, mama hakuwa na do ya kunipeleka high school, unaona.
Yeah.
So nilikaa hiyo season ya kukaa home after class 8, hapo ndo ilikujanga ikakuwa nikapataga ball hiyo nini, yeah.
Yeah.
But kama ningekuwa shule vitu zingekuwa tu poa juu labda ningekuwa boarding school ama nini, yeah.
Au sio? Sasa bwana hivi katika una watoto wawili bwana tayari, wewe ni Shekina Karen, ni msanii fulani hivi fulani unatisha sana. Umekuwaje hivi na kuandaje pengine ama una upoaje kama mama wa watoto, kama msanii, kama mama sasa unajiona kama mama aina gani kwa watoto wako?
Niko poa sana kwa sababu kukuwa na watoto at a young age inafanya una focus.
Yeah.
Ya kwanza una focus. Ya pili unaweka bidii sana kwa sababu unajua kuna watoto wanakungojea, lazima ununue nguo, ufanye nini, unaona.
Wanakufuatia sana. Yeah.
Yeah. So yeah.
Unaweza semaje bwana kuhusu watoto wako? Kuna mmoja wewe tayari ambaye unatamani awe mchizi sana kama wewe hivi.
Watoto wangu wote ni wasanii mbaya. Wanachana hata kunishinda.
Basi kama kuna siku moja bwana tutaiona collab basi Shekina Karen nao wadogo fulani ambao wanakuja itakuwa tayari sana.
Yeah, nangoja wa grow grow kidogo niwaingize kwa industry.
Au sio?
Yeah.
Kitu cha ajabu sana kwa kupatana nacho kwenye life.
Kwenye life cha ajabu?
Yeah.
Iko kweli. Kitu cha ajabu asidhani.
Au sio? Darkman?
Mimi.
Labda?
Labda nikae chini nifikirie sana.
Au sio? Darkman.
Yeah man.
Bwana umetoka pale Mombasa. Kazi yako fresh sana. Mama bwana kwamba unaimba muziki wako kivyako sana. Kitu kipi ambacho kinafanya bwana unakuwa msanii ambaye umesimama wakati watu ambao umeketi? Unaamua kuwa tofauti, why?
Unajua kitu yenye mimi hujiambia ni ati tukikuwa wote the same, hakuna venye tutakuwa unique.
Yeah.
So mi ukiangalia the type of music that I'm doing, mi naweza bado rap very fast, naweza rap pole pole, naweza storytell kwa beat, naweza imba hizi ngoma za kusimp, nilie hapo shida hadi dema nipende.
Yeah. Yeah.
Yani nilikuja kuamua kufanya hii style yangu cause nilikuwa najiambia kila type ya mziki iko na different type of message.
Yeah. Au sio?
Unapata?
Yeah.
Kuna ngoma yenye ndakuja ni kutumbuize kama unacheki Dunda. Dunda nilifanya because my fans were like, "Hey, Darkman manze, ni siku gani tutabanju ngoma yako kwa club?" Nikaambia tulieni, nitawapatia. But mtu mwenye ananijua vizuri akipita ile channel, kuna ngoma mingi zenye nimeimba kuhusu my life stories and nini, wao wanabaki wananiuliza, "Eh bro, ulipitia hizo vitu zote na bado unatusmailia?" Yeah, so mi naweza sema my biggest motivation is to make that young man kutoka huko kwetu. Unajua mi naishi ushago mbaya. Akiniona hivi siku moja anasema, "Ah, kumbe huko kwetu hatujalaaniwa, pia sisi tunaweza toka hapa na tuende tuonekane."
Au sio? Inawezekana pia, it's possible sana, au sio?
Yeah.
Sasa bwana, katika vitu vingi sana ambavyo vinakusukuma katika life yako, umesema bwana kwamba kuna baadhi ya vitu fulani bwana unaimba life story yako, true story, alafu bwana inakuwa kwamba kuna watu fulani wanalishangaa sana kwamba inakuwaje mwamba umepitia hizi story. Kitu ambacho kinakusukuma sana, kigumu sana ambacho ushaipitia kwa life yako, unasemaje?
Yeah, mi naweza sema hivi, my late mom died. Wacha niseme my late mom, yeye ndiye huwa ananipatia ile motisha. Nilikuwa naumwa sana nikiona ametoka kufanya shughuli ama ametoka job. Hakuwa na job ile ya maana sana, but anakuja kwa nyumba ile analia, naona mamangu analia, anasema, "Mtoto wangu manzee, kwa hii maisha uweke bidii, soma. Kama hiyo ndo itakupatia kitu, eka bidii hapo. Kama ni nini ingine itakupatia kitu, eka bidii hapo."
Weka hapo bidii yako sana.
Yeah, so mi kila kitu yenye huwa nafanya, huwa nafanya nijipush ile yenye watoi wangu wakikuja kuniona waseme, "Inye daddy huwa anapiga shughuli."
Au sio?
Yeah.
Hatari sana.
Kabisa.
Hivi sasa bwana Mwamba, hizo story bwana zote umpitia pale. Mama bwana tayari pala shasepa, hayupo, uko peke yako sasa hizi unapambana katika maisha. Father yupo pengine anakusupport?
Yeah, mzee wangu wako pia yeye ni msanii, lakini yeye ni msanii mwenye aliimba, mnajua zile ngoma zilikuwa zinadansiwa twist.
Yeah.
Yeah. Sasa yeye ndio hadi huwa akiniona nimefanya hivi huwa anashtuka ananiambia, mimi sikujua."
Akusupport sana hivi yani.
Huwa anashtuka, "Ulienda TV, ulifanya nini?" So like he is my biggest motivation also. Huwa ananiambia, "Najua siwezi kusupport maybe financially in this and this, but manze kijana wangu napenda kenye unafanya."
Au sio? Fresh sana mazee. Hivi unapoona bwana kwamba jamaa anakata tamaa, kijana kama wewe bwana ambaye anajituma, alafu baadaye unaona kwamba anakata tamaa. Wewe umepitia bwana katika life kama ile, unaweza mwambiaje kwa yule bwana mshikaji ambaye anakata tamaa sana hivi unaimuona?
Mi huwa nauliza mtu swali moja. Una give up alafu?
Yeah.
Alafu nani atafanya kenye ilikuwa ufanye?
You give up and then kuna nini sasa?
Yeah. Sasa ukishatulia nini itafanyika? Unajua maisha lazima ustruggle.
Au sio?
Ukiangalia watu wengi wenye wamemake it, mi kama nilianza mziki kitambo. Mi nimeibiwa ngoma kadhaa zenye niliandika, zimefanywa na wasanii wanajulikana, lakini siwezi enda nianze kuwafuata. Mi wanajiambia talent is inborn.
Yeah.
Yeah, so mi una give up mbona? Like una give up alafu.
Au sio?
Juu kama mi ninge give up, hakuna siku ningekutana na Shekina.
Au ungefikia pengine ile life, au sio?
Unapata?
Hatari bro. Shekina.
Yeah.
Ukisikia bwana kwamba kuna kijana fulani, dogo fulani pia wa kike bwana kama wewe hivi, unajua bwana life fulani ambayo umetokea hivi katika upambanaji wako, sio? Alafu unapata kwamba anakata tamaa. Kitu kipi ambacho unaweza bwana kumwambia yule dogo fulani ambaye anakata tamaa kwenye life?
Hii life ni kustruggle.
Yeah.
Kuna mtu anapitia ngori kubwa kuliko hata yenye wewe unapitia. So hiyo kitu yenye unataka ku give up on ndo kitu yenye unafaa kufanya. So vile tu Darkman amesema, ukiacha nani atafanya?
Au sio?
Nani atamalizia? Na labda ilikuwa i end up vizuri. So umekatiza na hakuna mtu mwingine anaweza enda kwa hiyo future yako akuletee. So umeacha safari na labda ungekuwa tu poa, unaona?
Unyama sana, I see.
Giving up is not an option.
That is it. Giving up. Afika tokea bwana point fulani unapata kwamba msanii fulani tu mkubwa amechukua ngoma yako tayari anaimba. Kuna kipindi fulani bwana pia Usho ilizungumzia sana kwamba yupo msanii fulani hapa Kenya, msanii mkubwa tu pia bwana. Ile time fulani anasema kwamba ushatoa ngoma yako tayari bwana, umeweka kwenye YouTube tayari. Labda na mshikaji anakuja anachukua the same same thing, anakiimba bwana kama ngoma yake. Wewe ulichukuliaje?
Unajua kuna watu wapendi kuona ukifanya kitu mzuri na inaweza ibiwa kitu mzuri, yani kitu tu mzuri ndo yuibiwa.
Yeah.
Like alafu inakuanga na feeling nyingine mbaya kwa sababu ni content yako, wewe ndio umefanya hiyo shughuli, umeinvest a lot kwa hiyo shughuli, alafu mtu anakuja tu anaichukua hivi kirahisi kwa sababu ati ako na jina kukushinda ama nini, unaona? Haikuwagi fiti, haikuwagi fiti hata kidogo.
Ulifuatilia pengine ile bwana ngoma ilikuwa inaitwa Sugua nini?
Yeah, Sugua Iende.
Sugua Iende.
Nilifuatilia, nikapatana na Odi wa Murang'a na Micharazo, tukaongea, wakanilipa.
Ulifuatilia ikakuwaje? Walikulipa pesa ngapi pengine baada ya kufanya ile story?
Nikamaliza mambo. Ah, hiyo sitaisema hapa, lakini haikuwa mbaya kwa sababu yeah, ilikuwa nini poa.
But ilikuwa six figure hivyo kwa sababu Ilikuweka sawa sana. Ilikuwa mita 2.
Eh?
Kwa sababu stories zilikuwepo kwamba kama mita 2 hivi.
Haikuwa mita 2, lakini ilikuwa tu pesa mzuri yenye nilikubali waende na content yangu.
Au sio?
Unajua content ni very expensive. Yeah.
And right now na Odi wa Murang'a bana pamoja yule mshikaji ilikuwaje saizi mnapopatana mnapiga story?
Ni beste yangu, tunapatana micharazo, tunapatana, ni marafiki zangu unajua. Yeah.
Mnacharaza tu story. 0793047047, I say talk to me one.
Brogodom, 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 it's a weekend vibe.
Yeah man.
Brogodom, Bododom, Brogodom, it's a weekend vibe. Move to the left, to the right. Kisha songa mbele baby girl, it's a Friday vibe. Wine it left and right. Kisha weka juu, drop down, ni lazima kuchachisha. Lakini leo hatuchomi, ni kubanju kwa flow. Na besti naye amepandwa ananita kwa chom. Mwambeni leo ni kudance usiku to dawn. Ha? Muhana wanje wa haula alighatamu sana show mkhonye si shivula. Na luku amepiga ametesa wezi jua ni kaluya utadhani ati kwao Johnny Runda.
Haya bana, sasa umeanza dharau sasa.
Kandivaganda.
Huyu jamaa ameanza dharau sasa Davu. Eti venye kamefanyaje bana, huwezi jua kametoka.
Yeah, venye kamepiga pamba safi ya kia nani huwezi jua ni Kaluya.
Nani aka nikashemeji ketu ama nini?
Ah, si kashemeji, lakini hiyo ngoma ilikuwa ya dance floor.
Au sio?
Ushaenda mahali unapatana na mtu mpaka unasema wee!
Hatari sana.
Yeah man.
Bana, because of time bwana, nashukuru sana Shekina Karen bwana kupiga nasi story. I say nyinyi vibe sana, amazing.
Yeah.
Yaani nyinyi watu fulani bwana amazing sana hivi. Na mimi nakubali sana kazi zenu. Na maana kusema kwamba next time bwana, kama kuna baadhi ya vitu fulani hatari hatari kama bwana ambaye mnazidi pale kuvitoa, tupatie mwanangu. Yaani bwana njoo hapa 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 ndo chinji la kila siku tunapiga hapa ngoma zetu fresh, tuna launch mzigo, au sio?
Nasema hapa ndipo.
Yeah, lakini
Hapa ndipo.
yeah.
Shekina Karen, tukimaliza nataka nikuulize swali moja sana, na baada ya kujibu ile swali pia unasema neno ya mwisho kwa mafans kwamba wanakusikiza.
Okay.
Wewe bwana, mtu akikwambia kwamba mafanikio, wewe unachukuliaje swala la mafanikio? Mtu anakuambia kwamba mafanikio ni nini kwako?
Mafanikio kama kufanikiwa kimaisha.
Yeah.
Mafanikio ni kama baraka, si ndio?
Yeah, huh?
Unaweza kuwa umebarikiwa in very many ways.
Yeah.
Kwanza kuona jua ni mafanikio, umefanikiwa kuona asubuhi. Kukuwa na pesa pia ni mafanikio.
Au sio?
Kukuwa na mtoto kama mimi ni mafanikio.
Mafanikio pia.
Ndio kufika hapa Radio 47 pia ni mafanikio.
Aha. Mafanikio pia, au sio? I say yeah. Kwa mafans bwana ambao wanakusikiza, last words kwao.
Ya, kwa mafans naweza waambia manzee nawapenda sana. Thanks kwa support mmekuwa mkinipatia, nyinyi ndo mmenipush, nyinyi ndo mmefanya leo niko 47 manzee. Alafu pale Instagram muendelee kusupport Shekina Karen Official, YouTube Shekina Karen Official, kila mahali TikTok Shekina Karen Official.
Yeah.
Ama ni aje?
Hatari. Darkman, mafanikio kwako ni nini na maneno ya mwisho kwa mafans mazee?
Yeah man. Mafanikio ya kwanza kabisa ni kukua alive.
Yeah.
Kupumua tu manze. There is a time I was sick, nilikuwa naona hadi mtu akitembea naona ni kama ni maajabu.
Da.
Yeah, so kama unapumua, kama unaweza ongea na watu, hiyo ni mafanikio.
Aha. Yeah. Au sio?
Yeah, alafu kabla nitoke hapa manze, Radio 47 ningependa kuambia ndakuwa naangusha kibao hii wiki kabla Friday nikimshirikisha Kushman Pedi wa Magenge.
Au sio? Pedi wa Magenge.
Itakuwa inaachilia. Alafu watu wangu
Mshikaji wangu sana yule jamaa, unapokwenda bwana mwambie kwa Manuchu bwana vipi?
yeah man. Alafu sasa kwa watu wangu wa Mombasa kutakuwa na EP launch ambayo itafanyika Mombasa.
Aha. Yeah.
Nataka kumuinvite hadi Shekina Karen ambaye atakuja pia na Kushman, Mungu akinijalia uhai.
Au sio? Fresh sana bro. Bwana, mimi nawatakia kila la heri bwana katika game la muziki.
Yeah man.
Yaani nyinyi ni watu fulani amazing sana by the way bwana katika game la muziki. Naamini kwamba mna uwezo fulani bwana wa kuweka muziki wetu at another level fulani ambao watu wengi bwana watakuwa wanatazamia wakisema kwamba yes, tuliona kwamba washikaji wanaweza fanya na kweli mmefanya, au sio?
Shukran. Yeah man.
Till next time, mazima nawashukuru sana kufika ndani ya Radio 47.
Shukran sana, tumefurahia pia kuwa hapa.
Hatari sana.
Manze.
Ndio hivyo.